Ndugu yangu mpendwa, tumekuja hapa kama nilivyosema toka mwanzoni kwa shughuli muhimu sana kwa ajili ya jimbo la Njombe, na wewe uko katikati ya shughuli hiyo. Siku kama hii si ya kusikia maneno mengi, kwa sababu tayari umechoka kungoja siku hii. Kwa hiyo nakuahidia kwamba nitasema ya kwangu machache. Baada ya kusema hayo machache ya kwangu, nitakusomea yaliyoandaliwa na kanisa kwa ajili ya nafasi kama hii. Lakini singekuwa vizuri na mimi nisiseme ya kwangu, maana nimejipatia nafasi, basi nitaitumia. Mpendwa, kutokana na masomo ya leo, hasa lile somo la kwanza, ningelipenda pamoja nawe kutafakari hali ya kanisa siku hii ya leo. Baada ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, kulitokea hali ya mgawanyiko kati ya wazee na vijana, kila mmoja akiweka maneno ya aina yake kuhusu kundi la pili. Somo tulilolisikia lile la kwanza limetueleza vizuri kulikuwa mtoto mmoja au kijana mmoja na mzee mmoja, wote wamelala usingizi. Mtoto anaamka, anaenda kwa mzee, anamwambia, "Babu, naona umeniita, nipo hapa." Na yule mzee anasema, "Mwanangu, sijakuita, nenda kalala." Sasa jambo hilo linatokea mara tatu. Ninapotafakari juu ya somo hilo tulilosikia, mara nyingi najiuliza, iliwezekanaje hawa wawili wakavumiliana? Mzee analala usingizi, mtoto anakuja anamwamsha, na mtoto ameamka kwa sababu anasema, "Mzee, umeniita," mpaka mara tatu. Iliwezekana kabisa kwa nafasi ya pili mzee akasema, huyu mtoto ana vurugu ama anaota ndoto za kitoto, kwa hiyo wala sitamjibu. Akamwacha mtoto bila jawabu. Na yule mtoto angeliweza kusema, huyu mzee akili zimeanza kumalizika kabisa, ananiita usingizini, nikienda kwake anasema sijakuita, na mimi nimesikia sauti ni yake. Wangekuwa ni watu wawili wasiokuwa na ustahimilivu unaotakiwa, sijui ingetokea nini. Labda kesho yake asubuhi ingekuwa ni matusi na kutukanana, we umeniamsha usiku sikulala, na mwenzio anasema ni wewe uliyekuwa unaniita, na kungekuwa kutokuelewana kukubwa. Kwa hiyo mimi daima natafakari juu ya uvumilivu wa hao wawili, kijana yule mdogo Samueli ambaye kwa nasibu ndio jina la baba yako. Sasa sijui ni wewe, ni baba yako ndiye ali. Na yule mzee Eli wakawa na ustahimilivu, na katika ule ustahimilivu wakaweza kutambua kwamba kila upande ipo sauti yake Mwenyezi. Yule kijana alikuwa anasikia sauti ya mzee, lakini kumbe ni Mungu anayemuita. Mzee angesema nenda kalale na usije kunisumbua tena. Nafasi ya Mungu kusikika kati ya watu ingelipotea. Yule mtoto angesema huyu mzee akili zimeanza kumalizika, kwa hiyo akiniita sitakwenda wala sitaenda kumwambia, maana ataniambia hajaniita. Kwa hiyo angekaa huko na sijui sauti ya Mungu ingefikia wapi. Lakini kwa ajili ya ustahimilivu hawa wawili wakaweza kuileta sauti ya Mwenyezi Mungu katika jumuiya ya wana wa Israeli, na historia ya wana wa Israeli kutokea hapo ikaendelea mbele. Ndugu yangu Padre Eusebio, nafasi unayoichukua katika ngazi ya waskofu, utakumbana na mapambano kati ya makundi hayo mawili karibu kila siku. Utakuwa unasikia vijana wanasema hawa wazee wanatusumbua, wanatuletea shida, mambo yao ya zamani, ndio sababu hatuna maendeleo, kwa sababu ya wazee yamekalia viti, hayataki hata kutupisha na sisi vijana tufanye kazi yetu. Wazee watasema watoto wa siku hizi hawana lolote lililo la maana ndani yao. Ndio sababu ya vurugu na ndio sababu ya kutokuelewana katika ulimwengu wetu. Kazi yako ni wewe kuwajulisha kwamba kila upande kuna sauti yake Mwenyezi Mungu. Hiyo si rahisi. Si kwamba itakuwa daima rahisi. Huenda hata we mwenyewe mara kwa mara ukaanza kusita, sauti ya Mungu kweli iko wapi? Inahitaji ustahimilivu mkubwa ili uweze kuunganisha makundi hayo na uweze kulisogeza jimbo la Njombe liweze kusikia sauti ya Mwenyezi katika mazingira ya siku ya leo. Tumekuja hapa, idadi kubwa sana ya maaskofu wameitika mwaliko kuja kushuhudia siku ya leo. Hawaji hapa kwa kupita tu waonyeshe mitra zao alafu waende zao. Wanakuja kukuweka katika urika wao, na urika huo ina maana kwamba pamoja na shughuli nyingine nyingine, lakini daima utakuwa katika sala zao, kwa sababu mafanikio yao ndio mafanikio yao. Mafanikio yako wewe ni mafanikio yao popote pale wanapokuwa, na mafanikio yao yawe mafanikio yako.
Katika jimbo la Njombe. Baada ya kusema hayo ambayo una ruhusa ya kuyapuuzia na kuyasahau, sasa nitakusomea yale yaliyoandaliwa na kanisa rasmi ambayo usisahau, na bahati nzuri yameandikwa. Ukitaka kusahau nitakuja kurudia kukusomea. Na haya inawahusu pia ndugu waamini wote tunaokuwa katika ibada hii takatifu na wale wote popote walipo wanaohusika na jimbo letu la Njombe. Ndugu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani anayopewa huyu ndugu yetu katika kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, naye mwenyewe akawatuma duniani mitume thenashara ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakiwakusanya watu wote katika zizi moja wawatakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili utume huo upate kuendelea mpaka ukamilifu wa dahari, mitume waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu kwa kuwekea mikono, paji ambalo walikuwa wamelipokea toka kwa Kristo, na kwa tendo hilo hutolewa utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ndivyo toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa maaskofu umeendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kustawi hadi nyakati zetu. Katika nafasi ya askofu anayezungukwa na mapade wake, yupo kati yenu Bwana Yesu Kristo milele. Maana katika huduma ya askofu, Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anayeongezea mwili wake viungo vipya kwa kuviunganisha, yeye mwenyewe katika hekima na busara ya askofu ndiye mwenyewe awaongozaye ninyi katika hija ya hapa duniani hadi kuifikia heri ya milele. Hivyo basi, mpokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha huyu ndugu yetu ambaye sisi maaskofu kwa kumwekea mikono tunamuunganisha katika urika wetu. Tena mheshimuni kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu, maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili kwa ukweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo asemaye na mitume, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Nawe ndugu mpendwa, uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie moyoni kuwa umechaguliwa kati ya wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu. Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi, wala si adhama, na askofu hupaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Na hatimaye katika sala na kujitoa sadaka, usiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu uliokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafumbo ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa unalokabidhiwa. Uliteuliwa na Baba ili uiongoze familia yake. Basi mkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo wake nao wanamjua, na yeye hakusita kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Uwapende wote unaokabidhiwa na Mungu kwa upendo wa kibaba na kindugu. Kwanza mapadri na mashemasi, washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lile moja la Kristo, nao uwashughulikie bila kuchoka, maana hao nao wamekabidhiwa kwako na Bwana. Katika Kanisa Katoliki linalokusanyika kwa kifungo cha upendo, wewe umeunganika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote, nawe uyabuni kwa moyo radhi makanisa yanayohitaji zaidi msaada. Hatimaye ulitunze kundi zima ambalo Roho Mtakatifu amekuweka ili ulisimamie kanisa la Mungu. Ulitunze kwa jina la Baba ambaye katika kanisa wewe u sura yake, na kwa jina la Mwana wake Yesu Kristo ambaye unapewa wadhifa, na kwa jina la Roho Mtakatifu Ambaye huisha kanisa la Kristo na kututegemeza sisi katika udhaifu wetu.